You are never on this earth to compete with other people.
True.
Your greatest competitor is you.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Work out on how you can become better, not on how you can become better than another person.
Mm. Yes.
Become a better version of your yesterday.
Mm.
Yaani vile ulikuwa jana, leo kuwa better kuliko vile ulikuwa jana.
Mm-hmm.
Wacha kutaka kukua better kuliko Pastor Makanda.
Yes.
Hizi vidole zimetengenezwa haziwezi toshana.
Hazitoshani.
Siku zote mpaka siku utakufa, kuna watu watakuwa wanakushinda na kuna watu wewe utakuwa unawashinda.
Mm. Mm.
Unajua ni kwa nini?
Mm. Yes.
Hapo mahali ambapo upo na umechoka, kuna mtu anaenda anashinda kwa maombi na kanisani akifunga, anataka afike hapo mahali.
Mm. Afike tu hapo. My goodness.
Hapo mahali uko.
My goodness.
Ilhali wewe umechoka, unataka kuenda kiwango kingine.
Mm.
Na wewe hiyo maisha yako ni prayer item ya mtu kwa mtu mwingine.
Ehe, kwa mtu mwingine.
Kwa hivyo inamaanisha hatutawahi toshana.
Mm.
Kwa hivyo acha kupanga mipango.
Mm-hmm.
Kile Mungu anaangalia, Mungu haangalii kile unafanya.
Mm.
Mungu anaangalia motive ya kile unafanya.
Ndio, motive.
Motive.
Mm.
So it's not about what you are doing, the motive behind what you are doing.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo hata maombi ukienda kuomba, Mungu, kinachosababisha Mungu anakosa kujibu maombi si kwa sababu hujaomba.
Mm. Ndio. Mm.
Hapana, umekuwa ukiomba siku tatu.
Mm-hmm.
Lakini sababu Mungu anaangalia ni motive ya hayo maombi yako umekuwa ukiomba ni nini.
Yes, yes, yes.
Kinachofanya mipango ya mwanadamu inakosa kutimia kuingiana na mipango ya Mungu, cha kwanza ni motive.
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 John Muthui, I hope unatusikiliza John Muthui, jamaa wetu kwenye creative, eh?
Aha.
Hii verse tulizungumzia Friday.
Naam.
So tulikuwa tu tunazungumza kuhusiana na topic ya leo.
Ah. Naam. Naam.
Na akaigusa, nikamwambia hivyo vile ambavyo umesema, attitude ya mwanadamu.
Naam. Attitude ya mwanadamu.
Yes, I hope anaendelea kusikiliza.
Naam.
Ehe.
Sasa the motive ni kwa sababu hii motive inakuwa like what is the end result? Why do you want this thing?
Kwa nini unataka hilo gari?
Kwa nini unataka hiyo gari unataka hiyo ndoa unataka ni ya nini?
Hiyo ndoa kwa nini?
Kama saizi nataka kitu kingine kiposhi, kigari kingine kizuri hivi.
Mm. Mm-hmm.
Pastor Makanda, mbona machine.
Mashini. Mm-hmm.
Pastor Makanda, mbona unataka hii gari? Ni ya nini unataka?
Ndio. Yes.
Unataka kufanyia nini? Because already uko na gari. Hii unataka ni ya nini?
Mm.
What is the motive behind?
Mm-hmm.
Unataka kuonyesha nani? Kushow nani? Kitu gani unataka kufanya? What is the motive behind? Number 2, kitu ya kuangalia, who is motivating you?
Yes. Mm-hmm.
Because kuna mtu atakumotivate kitu, unajua mtu anaweza kusukuma mpaka uanguke huko na yeye mwenyewe haendi. Who is motivating? What is this power pushing you?
Mm-hmm.
Anakuambia tu wewe fanya, usichoke, usikatalie hapo, fanya.
Mm.
Sasa wewe unajisukuma, unajisukuma, unajisukuma mpaka unapita ile deadline, unapita.
Yes.
Who is pushing you to do what you are doing?
Mm-hmm. Mm.
Number 3, what legacy are you looking for?
Wow. Mm-hmm.
Unataka kuacha legacy gani, ama ni kitu gani unataka kuacha pale nje?
Mm. Yes.
Does this legacy has any benefit for the kingdom? Does this legacy has any impact on your generation to come?
Mm-hmm.
Does this legacy attract anybody to follow your God? Does this legacy have any impact as far as your tomorrow is concerned? Nakupa gari ya Porsche leo, kesho utakuja na ingine. Moyo wa mwanadamu ni deceitful sana.
Mm.
Kwa hivyo mpango wa Mungu, mradi umekosa kuingiana na kusudi la Mungu. Kitu muhimu kingine cha mwisho ambacho tunamalizia kwa hiyo hiyo tu, hiyo motive.
Mm.
Is it in line with your purpose on earth?
Okay.